He paid the debt he did not owe. I owe the debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away. And now I sing a brand new song, Amazing Grace. Lord Jesus.
Ambaye tunamtunza, tuliambia Mungu acha tumtunze naye aweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa miaka ambazo tumekaa katika huduma. Tumekaa katika huduma. Nikisema hivi namaanisha this is our 28th year. Tangu kwa ujana tukiwa tumemwamini Mungu. Bwana asifiwe. Na tumeona Mungu ametutendea. Our first born is doing the masters. The second born is doing the second year. Our third born ako Kolanya form 2 na dogo ako grade 2. Si mnaona mimi ni mama mkubwa. Mungu wa uzima wabariki.
Haleluya. Tumpe makofi anapoketi. Asante sana. Hiyo amejaribu sana, amejaribu sana kujaribu kulimit maneno. And God knows how to prepare people. I'm a man of few words. Hata mtaona nikihubiri, my words are few. Praise the Lord. My name is Lattar Ibrahim. I'm a pastor of the Deliverance Church, Malaba. Praise the Lord. Thank you. Thank you. Help me. Jikaze. Yaani kweli upako flow.
Thank you.
Hallelujah. Thank you very much. I've now felt that I can release what the Lord has given me.
Amen. Anasikia kwamba sasa anaweza kuachilia kile ambacho Bwana amempa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I was brought up by a grandmother from age 3 months.
Alilelewa na shosho akiwa mwenye umri wa miezi 3.
So
Kwa hivyo
she taught me the Bukusu
akanifundisha lugha ya Kibukusu
and the Teso.
na Kiteso.
Then I happened to school in Lodwar.
Akasoma Lodwar, nikasoma Lodwar.
Praise the Lord.
Yes, amen.
Then you can imagine the Turkanas.
Unaweza kufikiria Waturkana.
We had good teachers in Swahili.
Sorry.
We had good teachers who could teach Swahili.
Ni mwalimu mzuri ambaye anaweza funza Kiswahili,
But I didn't get the Swahili.
lakini you didn't get the Kiswahili.
I didn't get the Swahili.
Na hakupata Kiswahili ama sikupata Kiswahili.
So the much Swahili I schooled in primary in Lodwar, I schooled in high school in Lodwar.
Kiswahili ambacho nilisoma nikiwa Lodwar katika shule ya msingi, baadaye katika shule ya sekondari.
Then the much Swahili I speak is because I have a teacher who is a primary teacher in Swahili, my wife.
Kiswahili ambacho ninakizungumza kingi ni kwa sababu mimi ni mwalimu wa shule ya msingi pamoja na mke wangu.
You know, sometimes when your wife teaches you, you get angry and you leave those things.
Sorry.
Wakati mwingine mke wako akikufundisha, unaona,
Wakati mwingine mke wangu akinifundisha anakasirika,
I get angry. But sometimes I receive.
na wakati mwingine napokea.
So my Swahili is very poor.
Kwa hivyo Kiswahili changu ni kibaya, si kizuri.
I want to appreciate the man of God.
Nataka nishukuru mtu wa Mungu.
Thank you very much. I don't take this for granted.
Asante sana, sichukulii kwa kawaida.
Thank you for inviting us.
Asante kutukaribisha.
You are a long friend.
Wewe ni rafiki wangu wa zamani.
He came to our church and he spoke 100% fluent Swahili, and the message stuck to the people.
Alikuja kanisani kwangu na akafundisha kwa Kiswahili na ujumbe ukakaa mioyoni mwa watu wangu kwa muda mrefu.
Up to date, they still remember you and the message, and they still want to hear your Swahili again preaching.
Mpaka leo hii wanatamani mchungaji arudi kule na aongee Kiswahili chake na ujumbe wake.
Because their pastor doesn't know to speak Swahili, so he cannot bring the message in Swahili.
Maana sasa mchungaji wao hawezi kunena Kiswahili, hawezi hubiri kwa Kiswahili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So we are still planning.
Bado tunapanga
Because we have come, we want to revenge in a good way.
Maana tumekuja tukalipiza kwa njia nzuri.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want to appreciate the hosting pastor. I've just seen you, and in my spirit, I felt a clean heart of the Lord.
Nataka nishukuru mchungaji ambaye ni mwenye hapo mwenye kutukaribisha. Nimemuona na nikasikia vizuri ndani ya moyo wangu.
This place is beautiful.
Mahali hapa ni pazuri.
You can feel the presence of God.
Unaweza hisi uwepo wa Mungu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
If I were a member of this, I could not live.
Ningekuwa wa hapa, siwezi ondoka hapa.
Praise the Lord.
Amen.
Because I feel there is an anointing.
Maana nasikia ama nahisi kuna upako.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
I have the word of God.
Nina neno la Bwana
But I've also been blessed by the singing.
na nimebarikiwa na uimbaji by singing.
It looks like you know English.
Inaonekana sasa mnajua Kiingereza nyinyi wote.
So can we continue in English or not continue with the translation?
Tuendelee Kiingereza ama tutafsiri?
Okay.
Tutafsiri.
Let's mix. Hallelujah.
Hallelujah.
You know, when the brothers and sisters were singing songs here of the Passover,
Wakati wadada na wandugu wamekuwa wakiimba kuhusu hapa nyimbo za Pasaka,
I felt the Old Testament being unveiled in the New Testament and in this church.
nikasikia ama nikahisi Agano la Kale likifunuliwa katika Agano Jipya ndani ya kanisa hili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, my best topic in the Bible school is the tabernacle.
Ujumbe wangu mzuri katika Bible school ni kuhusu
Tabernacle, hema ya kukutania.
hema ile ya kukutania.
It 100% reveals Jesus.
Au inadhihirisha ama inafunua Yesu Kristo 100%.
My brethren, I've just brought it and I felt good. I just felt good in my heart.
Wapendwa, nimehisi vizuri ndani ya moyo wangu.
You have really blessed my heart.
Mumebariki moyo wangu.
I am blessed to have been invited here.
Nahisi kwamba nimebarikiwa kwa ukaribisho hapa.
I want to say this.
Nasema hivi,
Being a teacher,
kuwa mwalimu,
I have struggled on what to speak to the people of God here today.
nimejikaza sana kuongea na watu wa Mungu siku ya leo hapa kama mwalimu.
I know we are in the Passover festival.
Ninajua kwamba tuko msimu wa Pasaka.
I felt in my mind that I needed to speak something about the Pasaka.
Nikasikia ndani ya moyo wangu ninahitaji ninene kuhusu Pasaka.
But the Lord took me away from the Pasaka.
Lakini Bwana akaniondoa kutoka kwa Pasaka.
I've tried to bring a message that tallies with the Pasaka.
Ninataka nilete ujumbe ambao unawiana na Pasaka.
But the Lord has given me something that I believe in my heart that will help somebody here, if it's one person or some people.
Lakini ndani ya moyo wangu ninaamini Bwana amenipa ujumbe ambao utasaidia mtu mmoja ama watu wawili mahali hapa.
You know, as Reverend Patrick says, calls me doctor, I'm not fan of titles.
Kama vile mchungaji kiongozi alinitambulisha kama daktari, mimi sishabiki sana heshima hizo ama titles.
I'm so much fond and passionate of how God uses me to deliver what He wants.
Yeye anafurahia sana vile Mungu atamwezesha kulileta neno la Mungu.
So I may not talk much about the Pasaka,
Labda sitaongea sana kuhusu Pasaka,
but I want to talk about the results of the Pasaka.
lakini nataka nizungumze sana matokeo ya Pasaka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord has given me a message when I just reached here, because I'm told I'm going to speak on CBC. I'm going to preach various places.
Bwana ananipa ujumbe, maana tayari nishaambiwa nitahubiri ama nitanena mahali pengi pengi.
But when I reached here, when we were there,
Lakini wakati nilipokuwa
Before I reverse my vehicle and bring it this side,
Kabla sijaingiza gari huku mbele,
now God told me this is for this place.
Bwana akaniambia hii ni ya hapa.
And what is for this place?
Na ni nini cha hapa?
Waiting on the Lord.
Kumngoja Bwana.
Tell your neighbor, waiting on the Lord.
Ambia jirani yako kumngoja Bwana.
The Lord Jesus Christ has done everything.
Bwana Yesu amefanya mambo yote.
If you go to the history,
Tukienda katika historia,
this day is the day Jesus was entered in Jerusalem in triumphal way.
siku hii ni siku ambayo Yesu aliingia Yerusalemu kwa mshangilio mkubwa.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
As we continue, during the dawn is when he's arrested.
Na wakati ambapo kulipokuwa kunaendelea kuwa usiku, akashikwa.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Then tomorrow, he'll be taken to some steps until evening, will be put on the cross.
Kesho yake kunapopambazuka, apelekwa hatua fulani mpaka awekwe msalabani.
Then on Saturday, he will be on the cross. Or he will be buried tomorrow in the evening. Then Saturday, he will be in the tomb.
Alafu Ijumaa awe msalabani, afe na Jumamosi awe kwenye kaburi.
Then on the third day,
Na siku ya tatu,
not after 3 days,
si baada ya siku tatu, siku ya tatu, hiyo ni siku ya Jumapili,
on the third day, that Sunday in the morning, he will have resurrected.
Kristo akafufuka.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So I'm talking of the power and the resurrection power, what Christ did on the cross that wait on him.
Ninataka kuzungumzia nguvu za ufufuo ambazo zilipatikana katika msalaba.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It was prophesied many years ago.
Ilitolewa unabii miaka mingi nyuma.
Then the psalmist David comes and emphasizes it again.
Daudi naye anakuja na kutilia mkazo.
Praise the Lord. And then Jesus comes and unveils it.
Asifiwe Yesu. Yesu anakuja na anaifunua.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So I want to speak about waiting on the Lord.
Nataka kunena kuhusu kumngoja Bwana.
I'm telling someone,
Nataka kusema
I don't know what you've prayed for a long time for.
ni sijui umekuwa ukiomba kwa muda mrefu juu ya nini.
I know you've celebrated many Pasakas.
Ninajua umesherehekea Pasaka nyingi.
I know you've prayed for many years.
Najua umeomba miaka mingi.
You have been a Christian for many years.
Umekuwa Mkristo miaka mingi.
You have been a leader for many years.
Umekuwa kiongozi miaka mingi.
There are things you have behind for many years.
Kuna mambo mengi ambayo ulitarajia miaka mingi.
I have a message for you today.
Leo nina ujumbe wako wewe.
I say I have a message for you today.
Nasema nina ujumbe wako wewe.
Wait on the Lord.
Ngojea Bwana.
I say wait on the Lord.
Nasema ngojea Bwana.
My sister, wait on the Lord.
Kwa dada yangu,
My brother, wait on the Lord.
ndugu yangu, ngoja Bwana.
When I'm talking about waiting on the Lord,
Ninaponena kuhusu kumngoja Bwana,
waiting is from the time God gives you or gives somebody a promise and the time the promise comes to reality.
ni kungoja mpaka wakati Mungu anapeana ahadi, kusubiri mpaka wakati ahadi itakapotimia.
I'm saying waiting
Nasema kungoja
is from the time you are promised,
ni kutoka wakati umeahidiwa,
when God has spoken to you,
wakati Bwana amenena na wewe,
maybe audibly,
labda tu kwa kuzungumza,
maybe from inside your heart,
labda katika moyo wako,
maybe when you're reading the word of God,
labda unasoma neno la Mungu,
maybe you see the servant of the Lord.
ama unasikiza mtumishi wa Bwana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
From that time you receive the promise.
Wakati unapopokea ahadi,
From that time you receive the declaration of God.
wakati unasikia kwamba Bwana amekuahidi, haleluya,
Hallelujah. Until the time what you are promised or declared to comes to reality or comes to fulfillment.
mpaka wakati ambapo umeahidiwa na baadaye umesubiri mpaka itimie.
I believe today there is somebody somewhere here
Ninaamini leo kuna mtu hapa
that has a declaration from the Lord.
ambaye Bwana ametangaza kwake.
You have received a promise from the Lord.
Umepokea ahadi ya Bwana,
It has not happened. It has not
haijatendeka,
Say you are waiting
Hauwezi kusema unangoja
when you have not heard from the Lord.
kama hujasikia kutoka kwa Bwana.
You cannot say you are waiting
Hauwezi sema unangoja
when you don't have something that you are waiting for.
kama hauna chochote ambacho unachokingoja.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm talking about the patience of faith.
Nataka kunena kuhusu subira ya imani.
Waiting on the Lord is the patience of faith to expect spiritual things from the Lord.
Kumngoja Bwana ndicho kinasababisha kupata kile Bwana amekiahidi.
You cannot say you're waiting on the Lord
Hauwezi sema unamngoja Bwana
when you don't have the patience of faith.
kama hauna subira ya imani.
Hallelujah.
Haleluya.
You must have faith and be patient to what the Lord has declared.
Lazima uwe na imani na pia na uvumilivu kwa kile Bwana amekiahidi.
The patience of faith expecting spiritual things from the Lord.
Imani ya kuvumilia ama kungoja kile ambacho Bwana amekiahidi.
From the time the Lord declared
Tangu wakati Bwana ametangaza
until they become visible.
mpaka wakati yatadhihirika waziwazi kwako.
When the Lord declares,
Bwana anapotangaza unachukua imani.
you take the faith. Praise the Lord.
Anasifiwe.
You know, many sometimes as preachers we preach, we feel that the Lord has given us something, but when we speak to people, they receive it, but they don't have faith.
Wakati ambapo tunahubiri kama wachungaji, tunasikia kwamba Bwana ametupa tuhubiri neno hilo, lakini wale wanaopokea hawapokei kwa imani,
Because it's not visible.
maana haitaonekana, haidhihiriki kwa macho.
But when you take faith,
Lakini unapochukua imani,
faith makes what you are hearing or what you have heard from the Lord visible in the spiritual realm.
imani hufanya kile ambacho unakisikia kinakuwa waziwazi katika ulimwengu wa roho,
Then it comes to reality.
alafu inatimizwa.
You say, I've been waiting for the Lord.
Na unasema nilimngoja Bwana na sasa nimeona Bwana amefanya.
I have seen the Lord has done it. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Isaiah chapter 40, verse 31.
Isaya mlango wa 40 mstari wa 31.
Isaiah chapter 40.
Isaya mlango wa 40,
The Bible says,
Biblia inasema,
yet those, I'm reading from the Open Bible.
anasoma katika Biblia ambayo imefunguliwa labda ama iko wazi.
Iko wazi. Tu ni waandishi tu, Biblia ni Biblia.
Ni tafsiri tu, ni tafsiri tu,
Tafsiri tu, hiyo tafsiri walisema ni Open Bible.
ni tafsiri tu.
Wala na NIV, kuna ingine King James, Biblia.
Biblia ni Biblia tu.
Unajua mimi kama msomi niko nazo nyingi, sasa zinachukua.
Yeye kuchukua hizo Biblia ya so many versions,
Yeah. Yeah, because when you read many versions, you don't understand the word in a broader way.
maana unaposoma tafsiri nyingi unaelewa sana.
The Bible says,
Biblia inasema
31.
mstari wa 31 nao,
Yet those who wait for the Lord will gain new strength. They will mount up with wings like eagles. They will run and not get tired. They will walk and not become weary.
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapita mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
I want to mark the word those who wait on the Lord.
Nataka uchunguze sana na uangalie neno kwamba uliangalie sana wale wanaomngoja Bwana.
I told the people my testimony.
Nimewapa ushuhuda wangu kiasi.
I was brought up by a grandmother
Nimesema niliolewa na shosho
from the age of 3 months to the age of 26 years.
akiwa mwenye umri wa miezi 3 hadi akapata umri wa miaka 26.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I had many people that I waited to help me.
Ana watu wengi aliwangoja ama kuwasubiri wamsaidie,
I invested a lot of my trust,
akaweka imani yake kwao,
but I didn't get
lakini sikupata
the help that I needed.
msaada niliohitaji.
But when I turned to Jesus,
Lakini nilipomgeukia Yesu
I waited on him.
nikamgoja,
I am what I am today
niko vile nilivyo, maana nilimgoja Bwana.
because I waited on the Lord.
Amen.
Even the people that I told them help me,
Watu ambao nilitarajia watanisaidia
because of waiting on the Lord,
kwa sababu ya kumgoja Bwana,
I'm helping them today.
leo hii mimi ninawasaidia.
There is a beauty and there is success and there is victory when waiting on the Lord.
Kuna ushindi na mambo mazuri unapomgoja Bwana.
Psalms 37,
Zaburi 37 mstari wa 34.
34. I want us to tie these scriptures together, then I will show you some few things.
Nataka tufungue maandiko haya na tusome pamoja. Nataka nitawaambia mambo fulani ama nikuonyesha mambo fulani.
Verse number 37, 7, 34.
Zaburi ya 37 mstari wa 34.
This is the psalmist,
Huyu ni mtu wa Zaburi,
David.
Daudi.
He writes and says,
Anaandika na kusema,
wait for the Lord and keep his ways, and he will exalt you to inherit the land.
wewe umngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza uirithi nchi.
When the wicked are cut off, you will see it.
Wasio haki watakapoharibiwa utawaona.
David says, wait for the Lord.
Daudi anasema kumngoja Bwana,
Keep his ways.
kaa katika njia zake.
Praise the Lord.
Amen.
Keep his ways.
Kaa katika njia zake,
He will exalt you.
atakuinua.
It is a promise
Ni ahadi.
that wait on him,
Eti umngoje, tembea katika njia zake, kaa katika njia zake,
walk in his ways, keep his ways, he will exalt you.
atakuinua.
I don't know whom I'm speaking today to.
Sijui nazungumza na nani leo.
You want to be exalted?
Unataka kuinuliwa?
You want to inherit?
Unataka urithi?
Have you been praying for inheritance?
Umekuwa ukiomba kwa sababu ya urithi?
Have you been praying for something that you are yearning for?
Umekuwa ukiomba kwa jambo ambalo unalitumainia sana na kulitazamia.
Wait on the Lord.
Ngoja Bwana.
Have the patience of faith.
Kuwa na subira ya imani.
Expect from the Lord.
Ngoja kutoka kwa Bwana matarajia.
In Isaiah chapter 40,
Kwenye Isaia 40 mstari wa 31,
verse number 31, Isaiah was responding to the people of Judah.
Isaia alikuwa akijibu kwa watu wa Yuda.
The house of Judah
Nyumba ya Yuda
is the house of praise.
ni nyumba ya sifa.
There are people who are praising God.
Kuna watu wanaomsifu Bwana.
There were people who are praising God.
Kuna watu walikuwa wakimsifu Bwana.
Just as you today, we can call you the house of Judah.
Kama wewe leo hii tunaweza kusema wewe ni wa nyumba ya Yuda.
You are a believer in God.
Wewe ni muumini wa Bwana ama katika Bwana.
You have given your life to God.
Umepeana maisha yako kwa Mungu.
So the people that Isaiah was responding to,
Kwa hivyo wale watu ambao Isaia alikuwa akiwajibu ni watu wa Mungu.
they were people of God. And I'm privileged to speak to you today because we believe in God.
Na leo hii niko na habari njema kwako, maana naongea na wewe.
But one thing with the children of Judah,
Lakini neno moja kwa watoto ama wana wa Yuda,
when Isaiah is speaking to them,
wakati Isaia anawazungumzia,
they were discouraged and wondering.
walikosa nguvu na wakawa wakishangaa sana.
They were discouraged.
Walikuwa Kosa matumaini, wakawa wanashangaa,
They were wondering, is still God caring for us?
je, Mungu huyu bado anatufikiria sisi?
Because they had a covenant with God.
Maana walikuwa na ahadi na Mungu ama mkataba.
I am speaking to someone today.
Na nena na mtu leo, wewe umekuwa ukiomba Mungu, umekuwa ukimtumikia Bwana, Bwana asifiwe, lakini unashangaa,
You have been praying to God. You have been serving God. Praise the Lord. But you are wondering, is God still caring for me?
kweli Mungu ananijali?
Is still God caring for my child?
Je, Mungu anajali kanisa langu?
I am a Christian, yes.
Mimi ni Mkristo ndio,
I have given myself to God.
nimejipeana kwa Mungu,
I have given many things to service.
hata nimepeana mali yangu kwa huduma, lakini je, Mungu huyu bado anajali na mimi?
But is still God caring for me? There are many things that have discouraged you.
Watu wamefanya umepotewa na nguvu,
Maybe sicknesses.
labda magonjwa,
Maybe people are looking you down.
labda watu wanakuangalia wanakudunisha.
I have come to tell you,
Nimekuja nikuambie, ngoja Bwana.
wait on the Lord. I say wait on the Lord.
Nasema ngoja Bwana,
Don't be discouraged.
usivunjwe moyo, usishangae.
Don't wonder. The Jesus was speaking to
Yesu tunayemnenea habari zake,
is the one who was laid on the cross
yeye ndiye yule aliyepelekwa msalabani kwa ajili yako na yangu, kwa ajili ya kile unachokipitia.
because of you and me. Because of what you are going through. Wait for him.
Sasa mungoje, atakuinua, atakuinua, atakufanya mtu,
He will exalt you. He will raise you up. He will make you somebody. He will make your enemies come and sing for you.
atafanya maadui wako wakutafute.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Isaiah was used of God.
Isaya
Was used of God
alitumiwa na Mungu
to let the people realize that those who wait on him
ili awaambie watu ambao wanamngoja Bwana
are assured of renewed strength.
wamehakikishiwa nguvu mpya.
I want to say, be assured.
Nataka nikwambie, kuwa na uhakika,
Hallelujah.
amen,
That you will be rewarded.
eti kwamba utapewa thawabu,
And not only being rewarded,
na sio tu kupewa thawabu,
but you will mount up with wings
lakini utaruka juu kwa mawa kama tai.
like an eagle. Praise the Lord.
Amen.
An eagle is the king of the air.
Huyu ambaye ni tai, yeye ni mfalme wa angani.
You may not go to the air,
Labda hutaenda angani,
but you are becoming a king in your territory.
lakini unakuwa mfalme katika maeneo,
You are becoming a king in your working place.
unakuwa mfalme katika mahali unapofanya kazi.
You will mount up with wings.
Utaruka kwa mawa, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. You will be raised up. They have seen you down, they will see you up.
Utainuliwa tena. Wamekuona chini, watakuona juu.
They have seen you poor, they will see you economically sound.
Wamekuona masikini, watakuona mtu ambaye ana fedha. Amen.
Wait on the Lord.
Ngoja Bwana, ngoja Bwana.
Praise Jesus. See, when it says that you renew your strength,
Anaposema nitakutia nguvu tena,
strength is ability.
nguvu ni uwezo.
You have some ability that your enemies have not seen, that your neighbors have not seen, your family members have not seen.
Wewe utapewa uwezo ambao maadui hawajaona, ambao watu hawajaona, watu wa familia hawajaona.
God will connect that strength,
Bwana ataitia hiyo nguvu tena, ataichochea.
and you are going to be blessed.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I waited on the Lord.
Nilimngoja Bwana,
I married my wife.
nikaoa mke wangu.
Her mother was the deputy principal of the Butere Girls.
Mama yake mzazi alikuwa ni deputy principal wa Butere Girls.
The father was the manager of Kakamega Post Office Provincial Office.
Wewe. Baba yake naye alikuwa, yeye pia alikuwa meneja wa posta katika maeneo ya province.
Western yote wa Kakamega.
Western yote, the whole of Western Province.
Alikuwa manager wa post office ya province.
He was the manager of that post office.
Ndio kinaona sasa hivi nimenona bwana.
The way you see me today, I've increased in weight.
Nimenona.
I've increased in weight.
Nilikuwa hivi.
Has he increased as well?
Bwana asifiwe. Vile niwaambia nililelewa na nyanya.
The way I told you, I was brought up by my grandmother.
Pengine nikwambia utanihurumia kisa utanihurumia.
Maybe if I tell I tell you, maybe you are going to.
You are asking yourself, how 3 months, where is your father and your mother?
Labda utauliza kwa miezi 3 baba na mama wako wapi?
They are there. In fact, I live with them today.
Wako. Wako.
Hey, ninaishi nao saa hii.
Even today anaishi na hao leo.
Lakini wakati nilizaliwa walianza kupatuka, huyu si wewe kama huyu kae hivi, nyanya anaishi.
Wakati alizaliwa kwenye umri wa miezi 3 akarushwa tu, lakini nyanya akampokea.
I was the rejected one.
Alikataliwa.
My grandmother from the side of my father said, this one is not a Teso, this is a Kalenjin.
Sasa upande wa mama yangu wa baba akasema huyu si Mteso, huyu Mkalenjini, huyu Mkale.
I'm talking about God will ignite the strength in you.
Nazungumza kwamba Bwana atachochea, atafanya uruke tu mabara.
God will make you fly with the wings. So I married my wife
Nikamwoa mke wangu
in a thatched house.
katika kanisa
Wabukusu wangapi wako hapa? Wabukusu wangapi wako hapa? Wangapi Wabukusu?
Wabukusu hapa na Bukusu saa hii Oluyas.
Wabukusu. Wana Wabukusu specific. Unajua
Bukusu hapa na Bukusu saa hii today.
Wabukusu si Waluhya. Wabukusu si Waluhya.
Now hapa na Bukusu saa hii Bukusu tu.
Wewe Bwana asifiwe sana. Huko ndio nimetoka Omukimwe Omtoloment.
Wabukusu tu.
Praise the Lord.
Matete Bukusu.
Sasa mimi ni mtoto wa ujomba, nimelelewa kwa ujomba. Kwanza Wabukusu wanajua kwamba mtoto mwenye amezaliwa kwa boma hiyo anachukua baraka hiyo boma. So walinichukia sana. Lakini nani aliniembrace. So ikafika mahali jamaa amekuwa miaka 26. You want identity. You want to know where do I come
At the age of 26, he wants an identity.
from. I'm a man, where is my father?
Mimi ni mwanaume sasa, baba yangu yuko wapi?
Because I grew up knowing my grandmother is my mother.
Maana nililelewa na akajua kwamba shosho kuhu ndiye mama.
Reaching a point, they tell you, this is your grandmother, not your mother.
Kufika mahali waseme huyu ni shosho ama kuhu.
The person that I've been calling aunt is my mother.
Yule ambaye amekuwa akimuita senge ama shangazi, kumbe ndiye mama.
You can see that. You start asking yourself, why?
Unaweza kuona kujiuliza.
Why was I rejected? What why is it? But I took a step going to look for my father now.
Sasa baadaye nikachukua hatua nikaenda kumwangalia baba ama kumtafuta.
So I went to look for my father in Malaba. From Kolongolo, Kitale, Kolongolo, Trans Nzoia.
Kutoka Kitale kwa Wangolo kule nikaenda mpaka Malaba kumtafuta baba.
I go and look for my father.
Ninaenda kumtafuta baba.
My grandmother goes for me. Hakuna GPR wakati hiyo, ndio GPR ya nyanyani.
Shosho akampa mwelekeo.
Tafuta location, unaita pin location.
Shosho akampatia mwelekeo.
My father is a Ugandan.
Baba yake ni Mganda. Bwana asifiwe.
Naona wapatie hivi, lakini wale mapatie.
Wacha niwape.
So I go there, they look at me, they say, unajua wakiona tu mwanaume, Wateso nao wakiona mwanaume, mtu anakuja kunyang'anya shamba.
This person when they see a man,
So they tell me, wewe si wa boma hii, tunajua ndio hata baba alikataa.
what?
Sasa rudi mahali ulitoka. Tafuta mama yako kuonesha baba yako.
Wakamwambia.
So I decide to leave Malaba, Uganda, come and stay in Kenya. So I worked. I was a good boda boda. Baiskeli nimeendesha.
Alikuwa mwendeshaji wa bodaboda mzuri wa baiskeli sana.
And one of my uncle gives me to build a house.
Ameendesha sana.
And I built a thatched house.
Akajenga ile nyumba ya nyasi, akajenga.
I married this lady.
Nikamuoa huyu dada.
She had just gone to Japan. She has come back.
Alikuwa ameenda Japani na sasa amerudi.
Yaani kumwona alienda Japan. Then I bring her to that house.
Na sasa ametoka Japani na mleta kwa nyumba ya nyasi.
One step in the sitting room.
Hatua moja katika sebuleni.
One step kitchen.
Hatua nyingine ukikanyaga nyingine huko jikoni.
One step bedroom.
Ukikanyaga hatua nyingine huko mahali pa kulala.
That was our house.
Hiyo ndio ilikuwa nyumba yangu.
Kama umebarikiwa bwana. Yaani baba unatembea kuenda bedroom. Dada, wewe umebarikiwa unatembea kuenda wapi? Kitchen. Lakini mimi nikikaa hivi, nikiingia kwa mlango hivi.
Hivi huyo ameingia.
Sitting room, kitchen, bedroom.
Kitchen, bedroom.
Madam abarikiwe sana.
Unajua umeoa mtoto wa principal na amani. Ana driver anakuja anaangalia kama analia na msichana wake twende. Hapa ni wapi? Alafu kitu cha hiyo nyumba unajua hakuna rangi, hakuna simiti, unapiga magazeti kila aina. Ya Sportman, ya Marasta, ya Moi, wanasiasa yote ukipiga kando ndio at least irembeke. Utisheko ya kuona hivi. Unatafuta dada tengeneza nywele umeweka hapo unamwambia hata nitakutengeneza nywele kama hii. I am saying wait on the Lord.
Nasema kumngoja Bwana.
I have waited on the Lord.
Mimi nimemngoja Bwana.
Today I am called Dr. Lattar.
Leo
Today I am called Reverend Lattar.
anaitwa
Yeah, today I am called the director of one of the biggest and the most beautiful schools in Western Kenya or Busia County. Because of waiting on the Lord.
kwa sababu ya kumngoja Bwana.
I have had the patience of faith.
Nimekuwa na subira ya imani.
I reached the place of being discouraged.
Nilifika mahali
I reached the place of being wondering how is God doing these things?
nikaanza kujiuliza,
But I thank God and give me to stand the patience. I am today what I am. I am come to tell someone today that is not in your life. Have the faith, have the patience, wait on the Lord.
uvumilivu ukamngoja Bwana.
I don't know whom I'm speaking to, but I know the Lord is convicting someone here.
Sijui nangoja kuhusu nani, lakini najua Bwana anashawishi kwa hapa.
You have wondered.
Najua umeshangaa,
You have been discouraged.
umevunjwa moyo, umekataliwa.
You have been rejected. When you pass out, they backbite you.
Wakati unapita
I am saying there is ability in you.
nasema
By the power of the Holy Spirit, because Jesus is risen, you are going to rise, you are going to be lifted, you are going to be empowered, you are going to fly like an eagle.
una nguvu. Utakuwa kama tai.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we wait on the Lord,
Tunapomngoja Bwana inaleta baraka.
it brings blessings. Praise the Lord.
Amen.
When you wait on the Lord,
Tunapomngoja Bwana
He brings blessings.
analeta baraka.
But the psalmist adds and says, the psalmist
Huyu mwenye Zaburi mwandishi
says, wait on the Lord and keep his ways.
anasema mngoja Bwana na ukae katika njia zake.
Follow the ways how God does things.
Fanya mambo vile Mungu anavyotaka, anavyoamuru yafanywe.
The man of God said,
Mtumishi wa Mungu alisema.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
No, most of us,
Unajua wengine wetu
mimi sikumkosea, sasa mimi namuomba msamaha kwa nini?
ati sasa mimi
Yeye alikosea. Yeye alikosea, kuja niombe msamaha. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Lakini Yesu alikosewa, akasamehe.
Yesu alikosea. Yes.
So if you are waiting on the Lord, follow the ways of God, how he does his things.
Unapomngoja Bwana, zingatia vile Bwana anavyofanya mambo.
For many people are saying are waiting on the Lord,
Kuna wengi wanasema namngoja Bwana,
but are doing things in the worldly way.
lakini wanafanya mambo kidunia.
They are doing things in a selfish manner.
Wanafanya mambo kichoyo.
Praise the Lord. Kibinafsi.
O kibinafsi.
Vile unataka.
Vile
Vile walio wanafanya. Unajua mimi ni Mkikuyu. Unajua mimi ni Mteso. Unajua mimi ni mama. Wamama, unajua sisi kama wamama. Hakuna Roho Mtakatifu ya wamama na Roho Mtakatifu ya wanaume na Roho Mtakatifu ya vijana. Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Tumia vile Roho Mtakatifu anataka.
Do what the Holy Spirit wants you to do.
Amen. Kuna Roho Mtakatifu mwenye anaoperate kiumama na Roho Mtakatifu anaoperate kijana na Roho Mtakatifu anaoperate kiwanaume.
Roho.
Unajua mimi ni mwanaume.
Hakuna hiyo. You know mama.
If you have the Holy Spirit
Ukiwa na Roho Mtakatifu
and the youth has the Holy Spirit and the woman has the Holy Spirit,
na mama ana Roho Mtakatifu,
they will operate the same way.
watafanya kazi kwa njia moja,
Because he has a way of doing things.
maana ana njia ya kufanya mambo.
Follow the ways of God.
Fuata njia za Mungu,
Don't follow the ways of Waganga.
wachana na njia za waganga,
Don't follow the ways of the Wasali.
usifuate njia za Maasai,
And don't follow the ways
na usifuate njia
of miracles.
Ya miujiza sasa tena miujiza.
Mbona ukifika hapo unaniangalia sana?
Wamenyamaza hapo.
Pastor, I wonder with the people, they today is the Bible.
Leo hii wanasoma Biblia.
I got one of my students.
Nilipata mwanafunzi mmoja.
I went to preach to his church. I may not mention the church.
Nikaenda kuhubiri kwa kanisa lake na sitalitaja.
A very large church with a big congregation, like a congregation that I lead, like times 3.
Ana watu wengi ambao wanaowahudumia kama mara tatu yangu.
People, over 1,000 people.
Watu zaidi ya 1000.
But what is doing?
Lakini anachokifanya,
Man, I didn't teach you this.
nikamwambia sasa sikukufunza hiki.
Teacher, daktari, but it's working.
Mwalimu, lakini unajua si inafanya kazi.
It's working. Yes, it's bringing these people to the church.
Wacha tufanye hivi tuwalete watu kanisani.
It has brought these people to the church. I read him the scriptures.
Nikamsomea maandiko katika Mathayo.
Imagine. Jesus said,
Yesu anasema
they will come before him.
watakuja mbele yako
In your name we chase demons.
waseme kwa jina lako tulifukuza mapepo,
In your name we heal the sick.
kwa jina lako Yesu tuliponya wagonjwa,
In your name we did many miracles.
kwa jina lako tulifanya miujiza mingi.
Jesus said.
Yesu akasema
Then he said, we prophesied.
hata tulitoa unabii.
Then Jesus said, get away from me.
Yesu akasema
I didn't know you.
eti ondokeni kwangu, mimi sikuwajua.
Sometimes when you read the Bible, you need to look at the key words.
Wakati unaposoma Biblia ni vizuri chunguza maneno ambayo yana umuhimu sana.
So what captures me there?
Kile ambacho kilinishika mahali pale,
I didn't know you. It's past.
sikuwajua nini ni ilitendeka mwanzo kule, ama
And when you are doing those things,
wakati ulikuwa ukitenda yale, mimi sikukujua, mimi sikuwa na wewe.
I didn't know you. You are not with me. So many people can do miracles minus Jesus.
Kuna watu wengi
People can prophesy the truth but minus Jesus.
watu watatoa unabii hawana Yesu, watu wataponya hawana Yesu.
People can heal people but minus Jesus. Then at the end of that scripture, it says, go away, you evildoers.
Na katika maandiko yale wanasema eti ondokeni kwangu ninyi watenda maovu.
Wait, wait.
Ngoja, hebu ngoja.
Prophesying but are evil.
Eti nilitoa unabii na kumbe mimi ni muovu.
Doing miracle but evil.
Nilifanya miujiza lakini mimi ni mtenda dhambi, muovu.
Eh? And it tells you people are evil but are doing miracles.
Inakwambia kwamba watu ni waovu na wanafanya miujiza.
Kwa nini nilikuja hapa?
Why did I come here? Why?
No, I was saying wait for the Lord.
Nasema ngoja Bwana.
But I want to tell you one thing.
Lakini nataka nikwambie neno moja.
The scripture says
Maandiko yanasema
they will call fire from heaven.
wataitisha moto kutoka mbinguni.
They will tell Mount Elgon move and go to Tanzania.
Wataambia mlima wa Elgon hama uende Tanzania.
And the mountain will go.
Na mlima utaondoka na uende.
But the Bible says there are false prophets.
Lakini maandiko yanasema hawa ni manabii wa uongo.
I have come to tell someone, wait on the Lord, don't wait on the miracles.
Nimekuja ngoja Bwana,
Don't wait on the prophecies, wait on the Lord.
usingoje manabii, ngoja Bwana.
Our church in Kenya, sometimes I look at it and naona wanasoma Biblia masomo.
Kanisani kwetu Kenya nashangaa. People read the Bible.
Tunakushikia nyota. Nionyeshe, ukinionyesha kwa hii Biblia.
I have your star here with me.
Pastor anajua mimi darasa langu nasema kama it's not in the Bible, it does not exist.
Mchungaji kiongozi anamuelewa.
Show me the Bible, mahali walishikia mtu nyota.
Nionyeshe katika Biblia ni wapi wanashikia mtu nyota. Ati uende wakupe. Mimi ndio na nyota yako.
Unajua ukichukua Biblia inasema kwamba mamajusi walifuata nyota.
The Bible says the wise men followed the star.
You know what?
And you know what?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
That star is different.
Hiyo nyota ni tofauti.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Wait usually comes before blessing comes.
Subira huja kabla ya baraka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Mtoto wako ako Nairobi.
Your son or daughter is in Nairobi.
Kama sasa msichana wetu ako Zetech University, she's doing her master's there.
Aha. Aha.
So she's finished her exam on Friday.
Anamaliza mtihani wake Ijumaa.
So she's already told us to wait for her to come.
Ametayari, ametutayarisha tumngoje, anakuja.
So we start, she speaks, then we start waiting, then we now she reveals herself.
Eti tunangoja, wakati anakuja anajidhihirisha. Yeah.
So waiting comes first
Kungoja kunatangulia
before blessings come.
kabla ya baraka.
But most of the Christians want to receive the blessings and they wait on God.
Lakini Wakristo wengi wanataka wapate baraka alafu baadaye wangoje Bwana.
No, that's not the way God works.
Hakuna. Mungu hafanyi kazi hivyo.
He declares His word.
Anatangaza neno lake,
You take the faith of patience.
unachukua imani ya kungoja, alafu anadhihirisha kilichoko katika maisha.
Then He reveals what He wants in your life. I have come to tell you, wait on the Lord.
Nimekuja kukwambia, ngoja Bwana.
We have many biblical characters.
Kuna watu wengi aina nyingi katika Biblia.
Praise the Lord.
Amen.
That waited on the Lord.
Ambao walimngoja Bwana
And their promises came to pass.
na ahadi zao zikatimia.
What the Lord declared in life came to pass.
Kila ambacho Bwana alitangaza kwao kilitimia.
I want to show you some people who waited on the Lord.
Nataka niwaonyeshe watu waliomngoja Bwana
And the Lord blessed them.
na Bwana akawabariki.
Let's look at Abraham.
Angalia Ibrahimu
Genesis chapter 12, verse number 4 and verse number 5.
kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 ule mstari wa
Unajua sasa hapa ni kwa ugeni. Huwezi leta bibi yako. Ugeni unakaa style. Lakini huko kwetu mimi siwezi kuhubiri tena nisome maandiko. Na tena huyu hawezi tafsiri tena asome maandiko. Nanyi mnakaa tu na tuko mbele za Mungu.
Amen.
Na mko na Biblia.
And you are in the presence of the Lord. You have the Bible with you. How can I interpret why you are there?
And you have the Bible, you don't have.
You have the Bible, you can read it. I thank you, Pastor. Thank you.
You can say sisi tumekolabo hapa tunasoma vitu vyetu tu.
Unaweza sema tumefanya hiyo kwa hapo tunasoma vitu vyetu, but and yet you have the Bible there.
Somebody read me. Sasa mimi kaa chonjo. Nitakuchagua ukisoma.
Ukae tayari
Na pia upako ukiingia ndani yako.
na upako ukija uingie.
Naamka tu unasoma.
Amuka. And then you stand up and read.
So we are in the presence of God, we participate all of us.
Tuna katika uwepo wa Bwana tunaweza soma wote.
Unajua mimi nilikuwa tokomisa altar boy
He was an altar boy, alikuwa tokomisi.
from 9 years
Wakati alitimia umri wa miaka 9
up to 23 years.
mpaka mwaka wa akiwa na miaka 23.
Wewe waje kusema wewe Katoliki na mimi najua Ukatoliki, niliishi kwa diocese.
Wacha wewe. He stayed there, he lived there.
Nikasoma Catholic school. Sasa huko ndio wanasema kuna watu wanachaguliwa kusoma, lakini Upentekoste hawa dada walisoma, waliimba hapa wakasema pasieni kati.
Kusoma. Ilikatika.
Sasa kila mtu ana uhuru mwenye akona Biblia kusoma Biblia.
Yes.
Sio watu fulani ndio wanachaguliwa.
Not chosen people.
Sasa ukapa ukiingia unasoma Genesis chapter 12 verse 4 and 5.
Mwanzo 12 mstari wa 4 na 5.
Na kuna mtu anataka nimchague. Nitakuchagua. Oh, asante Mama Rev.
If you want me to choose you. Thank you. Thank you.
Asante sana.
Asante Mama Reverend.
Genesis chapter 12.
Mlango wa 12 kwenye kitabu cha Mwanzo.
Yeah.
Naam.
Mstari wa 4 na 5.
4 na 5 inasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, and Abraham went forth as the Lord had spoken to him.
Biblia inasema Ibrahimu akaondoka akaenda kama Bwana alivyomnenea.
The Lord has to speak to you so that you start waiting.
Bwana Lazima aongee na wewe ili ungoje ama usubiri.
Maybe the Lord can speak through your pastor.
Labda Bwana atanena kupitia mchungaji wako.
God can speak through his word.
Bwana anaweza kunena kupitia kwa neno lake.
Praise the Lord.
Anasifiwe.
God can speak through any person that he desires to speak.
Bwana anaweza kunena kwa mtu kupitia kwa mtu ambaye apenda kunena kupitia kwake.
So the Lord spoke to Abraham.
Bwana akanena na Ibrahimu.
And the Bible says, and he started the journey,
Biblia inasema akaanza safari,
departed from Haran.
akatoka Harani.
And Abraham took his wife and Sarai, his wife Sarai,
Bwana Ibrahimu akamchukua mkewe Sarai na Lutu, na wakaenda.
and Lot, and they went. Praise the Lord.
Anasifiwe.
But I want to mark one thing.
Nataka uangalie jambo hili kwa makini.
Abraham was 75 years.
Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 75.
Let's read chapter 15, verse 4 to 5 again.
Kwenye kitabu cha Mwanzo tu mlango wa 15, Mwanzo tu mlango wa 15
Verse 4 and 5.
mstari wa 4 na 5.
Maandiko yasema, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, nazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Hallelujah. So they go.
Wanaondoka.
When they reach the promised land,
Walipofika nchi ya ahadi, Bwana
the Lord tells him, stand and look,
anamwambia simama na uangalie,
see up,
tazama mbinguni,
count the stars.
hesabu nyota.
Watu tunauliza na mambo ya nyota. Unasikia? Aseme nitakushikia nyota, sabua nyota.
Aha, anasema hesabu nyota, count the stars.
That's how your children will be.
Hivyo ndivyo watoto wako watakavyokuwa.
Look at the shore.
Angalia kule maeneo ya mbali,
See the sun. The sun.
angalia mchanga wa bahari, ufuo.
That's how your children will be.
Kwenye ufuo wa bahari watoto wako watakuwa kama mchanga wa bahari.
Let me give you the interpretation of stars and sun.
Wacha nikupe tafsiri ya mchanga na nyota,
Because that align with the blessings of Abraham.
maana inajumuishwa ama inahusiana na baraka za Ibrahimu.
Stars was speaking about the children of Israel.
Nyota inanena kuhusu wana wa Israeli.
The sand of the shore
Ule mchanga wa ufuo wa bahari
was speaking about the Gentiles.
ilikuwa ikinena kuhusu wale watu ambao hawakumjua Mungu, watu wa mataifa.
Praise the Lord. All of them I will give you.
Anasema wote nitakupa
What is spiritual and what the world has, I will give you.
kile ambacho ni cha kiroho na kile ambacho kiko katika neno nitakupa.
So Abraham is promised at the age of 75.
Ibrahimu anaahidiwa akiwa na miaka 75.
He doesn't have a son.
Hana mtoto, hana chochote.
He has nothing. God is promising him.
Mungu anamwahidi,
So he caused him to have the patience of faith.
akasababisha awe na subira ya imani.
Praise the Lord. And he promised many, many, many descendants.
Anasifiwe. Na Bwana anamwahidi kuwa na uzao mwingi sana ama kizazi.
You find that Abraham had to wait.
Unaona, Ibrahimu ilibidi angoje.
Praise the Lord.
Anasifiwe.
Genesis chapter 21,
Kwenye kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 15.
verse 15. Genesis 21:15.
Mwanzo 21 mstari wa 15.
Maandiko yasema,
Verse 5 to 15, verse 5, sorry.
Samahani, mstari wa 5.
mstari wa 5 nasema, naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka.
Yo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ulisoma vizuri maandiko ya gani? He was 75 years when God told him, go and I will bless you.
Umesoma maandiko vizuri, alikuwa miaka 75, Bwana anamwambia ondoka, nitakubariki.
Enter Canaan. God tells him still of that age, tells him now you are going to have many children.
Bwana anamwambia kwamba utakuwa na wana wengi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was 75 years.
Alikuwa miaka 75.
But because of faith, you know Abraham is the father of faith.
Unajua Ibrahimu ni baba wa imani.
Then faith mingled with patience.
Imani ikachanganywa pamoja na kungoja ama kusubiri.
Praise the Lord.
Amen.
It brings waiting.
Inasababisha ama matokeo yake ni subira.
Praise the Lord. So the Bible says he was 100 years when he was given a son.
Maandiko yanasema akawa mtu wa miaka 100 ndiye akapata mtoto.
Mwambie jirani yako hivi, mwambie jirani.
Just touch your neighbor like this. Tell him, neighbor, neighbor,
100, ambia jirani.
neighbor, tell your neighbor.
100 ondoa 75.
100 years minus 75.
Inabaki ngapi? Akupe hesabu haraka.
How many years? What's the difference?
Inabaki ngapi? Mathematician ainue mkono aseme haraka. Ngapi mama?
Haraka.
25.
25.
Abraham had to wait for 25.
Ibrahimu
From the time the Lord spoke, Abraham waited for 25.
miaka 25 wakati
Ask your neighbor, how many years have you waited?
uliza jirani, umengoja miaka mingapi? How many years have you waited? Umengoja miaka mingapi?
Yaani wewe uliolewa tu juzi miaka 2 ndio maana ulipa.
You are married just the other day, 2 years, and today you have started giving up.
Yaani uliolewa tu juzi, umeona mtu mwingine anaendesha gari umegive up.
You are not settled just and now you see another person driving, you start giving up. And you don't just listen.
Nimekuja kukuambia ongoja Bwana.
I have come to tell you, wait upon the Lord.
Wamekutusi tu miaka 10 peke yake na give up. Wanafikia Abrahamu alikutusiwa miaka ngapi? Sasa huyu hana mtoto.
Aha.
Huyu hata kama landlord amekutusi miaka ngapi?
Ah.
Unajua landlord?
Unajua you know landlord?
Kama uko hapo ni landlord, style up mdomo yako.
And if you are here today, a landlord, please stand up.
Mimi nikuambia hivyo, nilienda wakati nilikuwa nasema nilienda kutafuta baba.
If I tell you, when I told you I went to look for my father,
Nilikodesha nyumba ya shilingi 150 na ni town Malaba. Na nilishindwa nikafungiwa. Sijui kama nimekaa, lakini kuna landlord ndani yangu. Wewe kazi ya pole nitasema lugha mbaya, lakini mnisamehe. Wewe kazi ya kunyambanyamba kwa nyumba yangu. Na anapiga kelele kwa lango nzima.
Watu wanasikia.
Sasa watu wakimuona kwa wananiona mimi mtu wa wamekutusi sawa. Vumilia, utapata nyumba yako, utajenga nyumba yako. Ungoje Bwana.
Wait upon the Lord.
Nilitoka hapo nikaandika jana ya hii one step na hii na hii. Leo hii ukikuja kwangu unatembea sana sana ukienda kwa kitchen.
Today you
Unatembea sana sana ukienda kwa varanda. Unatembea sana sana ukienda kwa bedroom za watoto. Unatembea sana sana ukienda kwa bedroom yako. Mungoje Bwana.
Ngoja Bwana. Amen.
Miaka 10 tu.
10 years only.
Sawa, hata mwingine anasema pastor, unasema wewe nimeongeza 26 years.
It's all right, Pastor.
Najua kuna mtu anasema nimeongeza 26 years. I am coming for you.
I've been waiting for Ninakuja kwako.
I am coming for you.
Nakuja kwako kama wewe.
This is the supernatural power of God in fulfilling his promise.
Hii ni uungu ambao Bwana anatumia kutimiza ahadi zake.
When it seems impossible,
Wakati inaonekana haiwezekani, ngoja Bwana.
wait on the Lord. Have the patience of obedience and faith.
Kuwa na subira ya imani, Bwana atakurejesha.
God will restore you. The Lord will restore the dead womb of Sarah.
Bwana alirejesha tumbo la Sara lisilopata kizazi. Bwana asifiwe.
Unajua wakati Mungu anaambia yeye utapata watoto, si jamaa hapo 75 years.
When the Lord takes her,
Bwana asifiwe.
amen.
Unajua Sara alikuwa na miaka ngapi?
You know Sarah had how many years?
Walikuwa na wachania miaka 10.
And the difference between them was 10 years.
So she was 65.
So Sarah alikuwa miaka 65.
See, she also waited for 25 years.
Naye pia naye alingoja.
When the womb has no mayai, has nothing, it doesn't know about the child.
Tumbo lilikuwa halina mayai, kizazi kimekoma.
But the Lord has the power
Lakini Bwana ana nguvu
Restoring the womb that's dead to have a child.
Kurejesha tumbo ambalo limekufa ili kwamba lipate watoto.
Is your business dead?
Biashara yako imekufa.
Is your relationship dead? Jesus said, wait on him. He will let it and it will alive.
Yes.
It will bring a better relationship.
Tena
It will bring a better child in the name of Jesus.
itakuwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wait on the Lord.
Ngoja Bwana.
Acts chapter 7,
Matendo ya Mitume mlango wa 7 23 mpaka 25.
23 to 25. Acts.
Matendo ya Mitume.
Mmepotea?
Hayupo.
Muko?
Are you there?
Hamjaenda nyumbani?
Not yet gone home.
Leo mnaweza kuwa hapa na mwili imeenda.
You know you can be here yet.
Walienda nyumbani.
Mumeenda nyumbani kitabu.
Acts chapter 7
Kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 7
verse 23.
mstari wa 23.
Kama tuanzie 22 inasema hivi: And Moses was educated in all the learning of Egyptians, and he was a man of power in words and in deeds.
Ama tuanze 22.
Praise the Lord.
Amen.
Moses was what? Educated.
Musa alipata elimu.
A man of education was educated. The Bible says that, and Moses was educated in all the learning of Egyptians.
Huyu Musa alipata elimu katika masomo yote ya Kimisri.
And was a man of power in words
Na alikuwa mtu wa nguvu katika usemi
and in deeds.
na katika matendo.
Praise the Lord.
Anasifiwe.
I'm talking of waiting on the Lord.
Na nena kuhusu kumngoja Bwana.
Mimi nimesoma sasa, mimi nimesoma na sina kazi, ngoja Bwana.
I'm educated, I'm not employed. Wait upon the Lord.
Nimefanya hivi kanisani, nimefanya hivi, nimefanya, matendo kweli ni mengi.
I have done this in my church and this.
Ngoja Bwana.
Wait upon the Lord.
Verse 23.
Mstari wa 23.
But when he was approaching the age of 40,
Alipotimia umri wa miaka 40, sema 40, ambia jirani 40,
say 40, tell your neighbor 40, it entered his mind to visit his brethren, the sons of Israel.
ikaingia katika mawazo yake awatembelee wana wao wana wa Israeli.
When he saw one of them being treated unjustly,
Alipomwona mmoja wao kama anadhulumiwa,
he defended him and took vengeance for the oppressed by striking down the Egyptian.
alimtetea kwa kumpiga yule Misri aliyekuwa anamuonea.
And he supposed that the brethren understood that God was granting them deliverance through him.
Na hawakujua kwamba Bwana alikuwa anatengeneza ama anaandaa hali ya ukombozi kupitia kwake,
But they did not understand.
lakini hawakuelewa.
I want you to note two things.
Nataka uangalie mambo mawili hapa.
In one scripture, because one scripture we can be preaching many things. But I want to drive the point home on waiting on the Lord.
Nataka tu nizungumzie, nilenge kumngoja Bwana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Moses was 40 years
Musa alikuwa miaka 40 wakati aliondoka ikulu ama nyumba ya mfalme,
when he left the palace. He went to see the children of Israel, who are his brothers, but they were slaves.
akaenda kuwatazama ndugu zake Waisraeli ambao walikuwa ni watumwa.
But you can see the bombardment and the thing that are spoken about Moses.
Unaona mambo ambayo yanazungumzwa kuhusu Musa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Then he hits one of the Egyptians.
Na hapa anamgonga mmoja Misri,
He kills him in a way of defending the Israelites.
anamuua kwa njia ya kumtetea Mwisraeli
So that they can understand God is in Moses
ili waelewe kwamba Mungu yuko ndani ya Musa ili awakomboe.
to deliver them. So Moses is their deliverer.
Musa ndiye mkombozi wao.
He's 40 years.
Ako na miaka 40.
When you read it down, the Bible says the deal is discovered.
Ukisoma pale chini, maandiko yanasema lile jambo likajulikana.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
He runs, he's chased away, he runs away after his life.
Anatoroka akiokoa uzima wake,
But he's a deliverer.
na yeye ni mkombozi.
Hallelujah.
Amen.
Then he goes.
Na anaenda.
Tuko pamoja.
Are we together?
Kulia. Moses knew he was the deliverer of the Israelites.
Musa alikifahamu kwamba yeye ni mkombozi wa wana wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
And he was 40 years.
Na alikuwa na umri wa miaka 40,
But he had to wait on the Lord.
lakini ilibidi amgoje Bwana.
Somebody said, Abraham waited for 25 years, but I waited for 26 years.
Mtu anasema Ibrahimu aliongoja 25, sasa yangu ni 26 nimengoja.
Mbona haijafanyika kama Abraham?
Why has it not happened like it happened to Abraham?
You are not Abraham.
Wewe si Ibrahimu.
Tell your neighbor you are Moses.
Ambia jirani yako wewe ni Musa.
The truth of the matter, you are the deliverer. The truth of the matter, you are the deliverer.
Kile ambacho kinahitajika ni kwamba wewe ni mkombozi.
Yaani ukweli wa mambo, wewe ni mkombozi.
Ukweli wa mambo, wewe ni mkombozi.
Ukweli wa mambo kubarikiwa.
Na ukweli wa mambo, the truth of the matter is you are
Ukweli wa mambo wewe utaheshimika.
wewe.
Ukweli wa mambo watakutafuta.
They look for you.
Ukweli wa mambo kuna kitu utakufanya ambapo watu watashangaa. Mngoje Bwana.
Ngoja Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, I like exposing the scriptures.
Napenda kuweka maandiko dhahiri.
Ikifika saa ya break, so unajua mimi nafundisha 6 hours consistent. Unaniambia. Sawa. Ukiniandika napatia mapi ndio. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It took many years for Moses to become a deliverer.
Ilibidi Musa angoje muda miaka mingi ili awe mkombozi.
Exodus chapter 7 verse 1.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 7 mstari wa kwanza, Kutoka mlango wa 7.
Sasa nyinyi mlisahau kusoma, na sisi tunarudi kusoma. Exodus 7.
Kutoka mlango wa 7.
Mliwacha tu mama refu peke yake kusoma. Ndio niamue kusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Verse 1.
Mstari wa kwanza.
Chapter 7.
Mlango wa 7 kwenye kitabu cha Kutoka.
Then the Lord said to Moses,
Bwana akamwambia Musa,
See, see,
tazama,
I'm making you as a god to Pharaoh,
nitakufanya kuwa Mungu kwa Farao
and your brother Aaron.
na ndugu yako Haruni.
You shall be, Aaron shall be your prophet.
Harun atakuwa ni nabii wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
No, who chased Moses?
Ni nani alimfukuza Musa?
Who was he fleeing?
Alikuwa akitoroka nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Farao alimuona
Pharaoh saw him.
kama huyu mtu tu,
He saw him just like
huyu tu ni mtu mwenye kuelelewa, amelelewa katika hii jamii na huyu ni prince hapa, kwa sababu alikuwa anaonea kama prince pale.
he has been raised here
Huyu anamwambia sasa, sheria inasema tena wangu, na alikuwa amegundua kwamba hii si mtoto wa hapa.
because he was raised up there.
Sasa amekuja kuanza kutetea watu, lakini sikia Mungu anasema, anamwambia sasa, si Farao amekuona tu kama mtu umeona. Sasa ona sasa mimi naenda kukufanya kuwa Mungu wake. Unajua Farao alikuwa na miungu. Lakini anamwambia sasa mimi naenda kukufanya ukuwe Mungu wake. Kuna watu Mungu anaenda kufanya ukuwe Moses wake.
Amen.
Kuna watu Mungu anaenda kufanya ukuwe mshauri wao.
Amen.
Wamekuangalia na wamekuangalia.
Yes.
Wamekudunisha vile wamekudunisha.
Yes.
Wale watakuwa wamedunisha hii kanisa, lakini Mungu anasema ataifanya vile atataka kuifanya ikuwe ya uzima.
Amen. Amen.
Sema inaenda kufanya kuwa Mungu wa Farao.
Amen.
Na mwenye anazungumza kwa niaba yangu, because the prophet speaks on behalf of God. Will be your brother Aaron.
Maana nabii hunena kwa niaba ya Mungu, Haruni ndiye atanena.
Aaron kumbe na Moses nani?
Haruni na Musa nani mkubwa?
Aaron.
Who was older?
Aaron.
Eh?
Aaron.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akikulenga, amekulenga.
When God points at you,
Hajui ukubwa.
he doesn't know, hajui vile ulivyo mkubwa.
Waiting on the Lord is a determining factor.
Kumngoja Bwana. Hiyo ndiyo ambayo inajalisha.
Praise the Lord.
Amen.
Let's read because I have few minutes. I will continue from there when I come. I want us to get this here.
Nataka tusome.
Because I feel God has given this
Nasikia Bwana amenipa hii.
for this church and for this congregation today.
Tutaiendeleza maana nasikia Bwana amenipa hii kwa ajili ya watu wa Mungu hawa.
Nikuonye usifanye makosa kusema kama fulani angekuwa kwa hii ibada.
And I want to warn you, don't say, I, kama fulani, if it will be here today in this service.
Angekuwa kwa hii ibada ilikuwa jana. God knew it is you.
Mungu alijua ni wewe.
Sasa mwenye hayuko hapa si yake. God works with the available.
Mungu anafanya kazi na wale wanapatikana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mpepo jirani yako high 15.
Give your neighbor high 15. I want to see this high 15. How it looks like. How is 15?
Umeanguka mtihani.
Ah!
Good. Good, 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 good.
Aha. Si nimesema nataka nione vile inakaa. Umeanguka. Mchungaji anasema umeanguka.
Praise the Lord.
Wacha nipe. Angalia 15.
Hii ni 10, 5.
Hii ni 10.
Mimi nimesema high 5. Sasa leo ni challenge high 15.
Today I'm telling you.
Okay, we write verse number 2.
Aha.
Verse 2 says,
Tulikuwa kwenye mstari wa pili, nasema
you shall speak all that I command you,
utaongea ama utanena yote nitakayokuamuru,
and your brother Aaron shall speak to Pharaoh,
na ndugu yako Haruni atanena kwa Farao,
that he lets the sons of Israel to go out of his land.
eti awaambia aruhusu wana wa Israeli waondoke Misri na waende.
Verse 3, I will harden Pharaoh's heart.
Mstari wa tatu, nitafanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamekuchukia, wamekufanya vitu kwa sababu Mungu amefanya mioyo yao ikuwe migumu.
There are people that hate you just because the Lord has hardened their hearts.
So that you can reveal later on and say, indeed there is God in this mama.
Ili waweze kudhihirika na ionekane kwamba kweli kuna mama, kuna Mungu ndani ya huyu mama.
Praise the Lord. So the Bible says, I will harden his heart,
Nitafanya moyo wake mgumu
that I may multiply my signs and my wonders in the land of Egypt.
ili nizidishe ishara zangu na miujiza yangu katika nchi ya Misri.
If you could get like I'm getting,
Sijui kama unapata kama vile mimi napata, ungepata.
that God makes many people become your enemy, He hardens their hearts, He gives them many abuses, many neglects about you, so that he can multiply his power, he can multiply his wonders on your life, and they know you are waiting on the Lord.
Mungu anasababisha watu wengi wanakuwa maadui wako, anawafanya wao wanakutukana ili adhihirishe wajue kwamba umekuwa ukimngoja Bwana.
Unaona kudharau.
There are those people who despise you, they abuse you.
Mungu amefanya afanye hivyo yaongeze miujiza, ishara na mambo makubwa ya maisha yako, wakutambue vizuri.
Amen.
Hii kanyumba kangu kalikuwa kanakaa hivi, watu walikuwa wanapita wanacheka, wanacheka. Siku hizi wananiangalia.
Today they look at him.
Unajua tunaishi kwa nyumba na hakuna choo. Hiyo nyumba nilikuwa nimejenga sina choo. Bwana asifiwe. Mzee mmoja jirani yangu hapa anakuja anasema kwamba wewe unaharibu shamba yangu sana. Sasa landlord anipatia maneno mengine, bali nimepata pale ya kujenga pia amekuja kusema naharibu shamba yake sana.
It was terrible.
Hata sikuwa naenda hapo.
It was that terrible.
Bwana asifiwe. Sikuwa naenda.
Bwana Praise
Lakini kumbe matusi mingi nini na nini. Leo hii mtoto huyo mzee nimemwandika kwa shule.
Today.
Mimi ndio director huyo mtoto wa huyo mzee. Tena ndio ameniambia saidia mtoto wetu.
Yes. And they can say, please assist my son.
Na nikasema huyu mtoto, nikamwambia mama, huyu asifanye interview.
Please help my son.
Sababu akifanya interview, panel inaweza kumwangusha. Mimi nasema huyu nitamwandika kama director. Nikamwambia chukua kazi. Msichana anakuja kusema kwamba kweli Mungu yupo. Nimekuwa nikiwa mdogo.
Kweli kabisa, truly there is God.
Nikaambiwa hivi, direct
Amen.
kwa mtoto wako.
Amen.
Mungu anafanya watu wakuwe na mioyo migumu. Kwa sababu kueleze nini?
God hardens people
Ndio afanye miujiza, afanye mambo katika maisha yako.
So that, amen.
Usiwachukie, mungoje Bwana. Usiwalaumu, mungoje Bwana.
Wait upon the Lord.
Si unasikia Musa anaambia nitafanya Farao afanye mambo mabaya, mambo magumu kwa sababu ya kitu moja.
Yes. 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 Yes.
Sababu ya watu wakufanyia vitu vichungu, na sio unalia moyo, unasema hawa wanafanya kwani nini nini nini. Mungu anafanya hivyo ndio wewe ubarikiwe, ndio wapate kuona kazi ya Mungu juu ya maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And verse 4.
Mstari wa 4.
Let me jump to verse number 6.
Wacha niruke mstari wa 6.
So Moses and Aaron did it as the Lord commanded them.
Musa na Haruni wakafanya vile Bwana alivyowaagiza kufanya.
Thus they did. And Moses was 80 years
Musa alikuwa mtu wa umri wa miaka 80.
old, and Aaron was 83 years
Miaka 80. Haruni alikuwa na miaka 83
when they spoke before Pharaoh.
waliponena mbele ya Farao.
Mnanipata jamani?
Are you getting me?
Wakati anakuja anaongea, anaua kule Misri. Bwana asifiwe. Alikuwa na miaka 40, anatoroka
Praise the Lord. 40. He runs away.
na anajua ndani yake yeye ni mkombozi wa wana wa Israeli.
And he knows in himself.
Wewe unajua ndani yako wewe ni mbarikiwa wa Mungu.
Amen.
Unajua ndani yako wewe umeokoka, wewe ni wa Yesu.
Amen.
Lakini mambo ni magumu, mambo yameharibika, uchumi wa Zakayo umekuwa mgumu. Pole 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 pole.
Sorry for that. Hiyo ni yetu hapo.
Bwana asifiwe. Lakini hata mimi amesema hii majina muongeze vile fike 10. Muongeze fike 10. Bwana asifiwe. Hata watoto wanajua, hata nimeona kijana wangu grade 2. Anasema wewe Zakayo. Bwana asifiwe. Hata kama uchumi maharibu, ndio Mungu anataka mambo yafanye nini? Fanyike. Ndio watu wakiona wanaona kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja jamani?
Are we together?
Wakati mambo ilikuwa magumu wakati wa corona, sisi tulikuwa tunamngoja Mungu.
Mungu.
Mimi nilikuja London nikasimama kwa mlango hivi. Mimi nimekatalia kanisani. Mimi nikauliza hao, corona haitaki watu waende kanisani. Mna atufunga kanisa. Si mnataka isolation. Mimi nimefanya isolation kanisani.
I'm alone here.
Mimi niko peke yangu. Na kwa mimi sijendi.
I'm alone in the church.
Mfungue kanisa yote kutoka Landora kwenda vijijini. Wakasema ni kichwa Mungu, nikabaki. Nikamngoja Bwana pale. Nikamngoja Bwana.
Bwana.
Wakati wa corona Mungu anatubariki pesa. Anaambia mtu atuletee pesa, sisi tunajenga ukuta. Wakati wa corona. Wakati wa corona Mungu ananipa maono ya kufungua shule. By the way, tulifungua shule 2021. Na tulikuwa na grade 1, PP1 mpaka grade 4. Population of almost 400.
Amen.
Hiyo unajua ni Mungu.
Amen. That's God.
So mambo inaweza kuwa magumu, ndio Mungu ambaye miujiza.
Yes.
Mungu ambaye maneno.
Amen.
Usilie, mungoje Mungu. Musa mpaka ndio Mungu sasa aanze kumtuma enda fanye. Ndio Mungu akamilishe kukomboa wana wa Israeli.
Yes.
Alikuwa na miaka 80.
Amen.
Na Mungu alimwambia alikuwa na miaka 40. Sasa mpendo baba.
You
Nasema 26, mimi niko 26, Abraham alikuwa na 25.
are saying today I'm 26.
Sasa ulize jirani, umefikisha 40 kumngoja Bwana.
Are you yet 40? Waiting upon the Lord.
Amelipa kwake msalabani,
Are we waiting? Amen.